Bwana, hebu tujaribu kumaliza ule mjadala wa Sawadogo ambaye ni moja kati ya viungo wakabaji ambao ni wapya pale Msimbazi. Unaambiwa licha ya kiungo mkabaji wa Simba Ismail Sawadogo kuonyesha ufundi kidogo mashabiki wa timu hiyo dhidi ya Dodoma Jiji wiki iliyopita. Unaambiwa sasa huko mazoezini nako usipime, kwani kila mpira unapokuwepo na yeye anatua wakati huo huo. Kwanza niseme tu karibu, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Wengi wamekuwa wakimfananisha sana Sawadogo na Mafisango. Sasa kwa kile ambacho aliweza kukionyesha dhidi ya Dodoma Jiji wiki iliyopita, mambo yalikuwa ni madogo sana, lakini sasa huko kwenye uwanja wa mazoezi mambo sio poa kabisa. Kupitia mazoezi ambayo Simba alifanya kwenye uwanja wa Bunju huko ama wenyewe wanaoita Mo Simba Arena, jamaa aliwanyosha mashabiki na kuwaonyesha kwamba bado ana kitu ambacho anataka kukifanya. Anawakumbusha kwamba Mafisango aliyefariki kwa ajili ya ile ajali ya gari tarehe 17 mwezi ngapi ule, anasema sijui na 8 ule mwaka 2012, basi na yeye anapita kule kule. Katika mazoezi hayo alionekana kupiga pasi zilizonyooka, alihakikisha anakaba kabla mpira haujafika kwa mabeki wake. Alikuwa akipanda juu na kushuka kwa haraka kuimarisha ulinzi. Wakati mwingine alikuwa anaibia majukumu ya kuichezesha timu, jambo ambalo lilifanya shangiliwe kwa muda mwingi. Mashabiki walisikika kuwa jamani balaa ni kama alivyokuwa Mafisango, na anahitaji kuongeza mazoezi kidogo ili awe fiti sana. Basi pale katikati kwenye kikosi cha Simba itakuwa ni balaa. Kiwango kinachozidi kuonyeshwa na mchezaji huyo mazoezini kinazidi kuleta ushindani katika eneo hilo la kiungo mkabaji ndani ya kikosi hicho, eneo ambalo pia linachezwa na Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Jonas Mkude na hata Erasto Nyoni. Nasema nilitazama ile mechi, bado kwa sasa ni ngumu kumfananisha moja kwa moja na Mafisango, ingawa kwa muda mchache ameonyesha na kitu fulani mguuni mwake. Miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari hawa. Bwana, mimi niseme sina la ziada. Sawadogo huyo, kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.